Na kamati ya bunge kuhusu habari, mawasiliano na ubunifu imehimiza shirika la utangazaji humu nchini KBC kuanzisha studio za kuhamisha katika sehemu za mashinani chini ya mradi wa studio mashinani. Kamati hiyo inayoongozwa na William Kisang iliupongeza sana mradi huo ikisema utawapa motisha vijana kuwekeza katika sekta ya ubunifu na burudani.
Kamati hiyo ya bunge kuhusu habari, mawasiliano na ubunifu ikiongozwa na mwenyekiti wake William Kisang ilitembelea mradi wa studio mashinani huko Lang'ata jijini Nairobi hii leo. Ni hapa ndipo changamoto ilitolewa kwa shirika la utangazaji nchini KBC kupiga jeki mradi huo kwa kuandaa zoezi la uhamasisho kuwahimiza vijana kujiunga nao.
But we believe what is important is for KBC to go out and market the studio mashinani so that our youth, the talented youth outside there, need to know that we have already several studio mashinanis across the country. We want to ask them to continue to market, to advertise, to do civic education so that our youth may come to know.
Pia kamati hiyo ilipongeza shirika la KBC kwa ufanisi ulioafikiwa tangu kuanzishwa kwa mradi wa studio mashinani katika maeneo tofauti ya nchi, huku ikihimiza shirika la KBC kuanzisha studio za kuhamisha katika sehemu za mashinani ili kutoa nafasi kwa vijana kurekodi kwa kutumia vyombo vyenye ubora.
We have mobile studios because it's easier to reach. You can reach more youth when we have a mobile studio instead of a fixed studio. That is what came up this afternoon, and we are going to pursue and ensure at least we have maybe 2, 3, 4 mobile studios that we can put across the country.
Kufikia sasa shirika la KBC linaendesha miradi tano ya studio mashinani, mbili zikiwa jijini Nairobi na kaunti za Machakos, Mombasa na Kisumu zikiwa na moja kila mmoja. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.